Jeshi la polisi mkoani Mwanza liko tayari kutoa mafunzo kwa walinzi wa makampuni binafsi ili kukabiliana na vitendo vya kihalifu. Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, alipokuwa akizungumza na wamiliki wa makampuni ya ulinzi wakiwemo wafanyabiashara wa vituo vya mafuta kwa lengo la kujadili namna ya kupambana na vitendo hivyo.
Ulinzi yameajiri watu ambao si waadilifu, na hiyo inasababishwa na kutafuta watu ambao utawalipa kiasi kidogo cha fedha kwa lengo la kutafuta faida. Sasa unapata faida, lakini unaleta madhara makubwa sana kwa mali za watu, lakini pia wakati mwingine kwa maisha ya watu wengine ambao wako katika yale maeneo. Jeshi la polisi tuko tayari kutengeneza utaratibu wa kutoa mafunzo ya msasa kwa walinzi wa kampuni binafsi ili kuwafanya waendelee kuwa askari zaidi na kuwa askari bora na kuwa askari wenye weledi, kwa sababu hata sisi wenyewe ndani ya jeshi la polisi na nadhani hata kwenye majeshi mengine wanafanya refresher course. Huwezi ukaajiriwa tarehe ya leo ukamaliza miaka 10 hujaenda kurefresh yale mafunzo uliyoyapata. Lazima upate mafunzo ya mara kwa mara ili kujikumbusha kazi yako. Sasa hata sisi jeshi la polisi kupitia dawati letu la polisi jamii na makampuni ya ulinzi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunawafundisha hawa watu wenu, tunawapa elimu ya msasa ili waendelee kuwa walinzi wenye weledi, walinzi makini pia. Ona yako makampuni ambayo yanafanya vizuri sana, wamezingatia swala zima la kuweka CCTV kamera. Ndugu zangu, dunia sasa hivi inakwenda kidigitali, na niwaambie dunia inakwenda kwa kasi, kasi kubwa sana kimaendeleo. Mpaka kwenye ile eneo la ulinzi yako mambo ya kidigitali ya kisasa, vitendea kazi ambavyo vinatakiwa vitusaidie sisi ili kuziba mianya ya watu kufanya matukio ya kihalifu.
Miongoni mwa wasimamizi wa vituo hivyo wameeleza changamoto wanazokutana nazo ikiwemo kutoa mafunzo kwa walinzi hao. Aka tu kidogo.
Ulinzi na usalama, lakini pia wajaribu kuangalia ni kuweka kulazimisha bunduki mbili inakuwa kidogo inatuumiza. Swala la response kwamba jeshi la polisi limerespond vipi, upande wangu kwa kweli siwezi kuliongelea vibaya, kwa sababu kuna kituo ambacho kiko Mwakitolyo Shinyanga ambacho kiko chini yangu. Kile kituo tulishawahi kuvamiwa na jeshi la polisi lilijitahidi sana sana, tukawa tumeweza kupata pesa zote zilizokuwa zimeibiwa.
Kumekuwepo na sitofahamu kwa baadhi ya makampuni ambao wanaajiri wafanyakazi ambao wako chini ya viwango, kwa sababu tulishapewa kwenye ule mwongozo wa vibali vya makampuni ya ulinzi Cooperate Tanzania, yanaeleza kabisa kwamba basi makampuni yote ya ulinzi yafuate sheria. Tukifuata sheria kama GardaWorld Security, sisi kuanzia kwenye recruitment, yani usahili wenyewe, lazima tuna involve polisi, kwa sababu tunaangalia kuhakikisha kwamba wale askari tunaowaajiri wamepitia mafunzo, lakini hawana rekodi za jinai. Hizo rekodi za jinai wanapochukuliwa fingerprints, tunaelewa kabisa tuna move ya mtu mwingine, mtu wa namna gani. Watapitia mafunzo. Hayo mafunzo yako pia categorized kwa mujibu wa standard za kimataifa.
Mafunzo haya yanamsaidia huyo mtu kuwa alert, jinsi ya kulinda mali ya mteja na kufuata utaratibu wote ambao unatakiwa na kampuni. Hatuwezi kuchukua mtu kutoka from the street na kumleta hapa kuja kulinda mali ya mteja, kwa sababu ni lazima awe trained, aelewe zile procedure za kufuata kabla ya kumpeleka kwenye ile site ambayo anatakiwa kupelekwa.
Shukuru mkuu wa polisi kwa sababu kwanza atalijengea kampuni, atatujengea uwezo vijana ambao tunahitaji kuajiriwa kwenye kampuni hii, kwa sababu pamoja na kwamba ilikuwa kampuni kama kampuni imekuwa ikichukua watu ambao tayari ni trained kuhusiana na kutumia silaha, matumizi ya silaha, lakini pia kama mkuu wa polisi atakuwa ameamua kufanya hivyo, basi itakuwa inaleta motisha zaidi, lakini pia itakuwa inatusaidia kwa sababu kampuni itakuwa inapomchukua mtu tayari atakuwa na mafunzo yanayotosheleza, lakini pia atakuwa na uwezo wa kufanya kazi ile kwa umaridadi zaidi, kwa sababu tayari atakuwa na mafunzo hadi ya ziada ambayo atayatoa mkuu wa polisi.
Kamanda Mutafungwa amewashauri wamiliki wa Wamiliki na wasimamizi wa vituo vya mafuta kuweka fedha katika hali ya usalama ili kuepusha wizi unaojitokeza mara kwa mara katika vituo hivyo. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.